Speaking of Nyash, kuna namna ambayo that song iko different. Unajua tumezoea kipindi kile Abigail tunamuona alikuwa tunamuona kwenye anaimba kidogo mambo ya church kidogo, but this time around imekuwa tofauti zaidi from there to Nyash. Sawa, naelewa kwamba kuna namna ambayo unatamani kuportray kwamba watu hata sisi ambao wenye small Nyash iko hivyo, lakini the transition imekuwa too shock for us.
Really?
Yeah.
I know, that's true. Hii nyimbo sio the typical Abigail Chams song, that's true. Lakini kama nilivyosema, I took some time to record music and just recreate myself. Kwa hiyo kitu tofauti, I thought, why not give it a try? Kwa sababu muziki, it's all about experimenting, trying new things. So I just thought, let's try it.
Rumor says kwamba Abby, rumor says that Abby kwamba kuna namna inapokuja kwenye music industry at large you don't support others, and I'm not saying this kwamba kwa sababu ni kweli, but kwa sababu the last time nimekuona hata ulikuwa mnamsupport Lunya kwenye album launching yake, you were here, but watu wanasema hivyo. Kuna watu ambao inawezekana they don't know that, lakini kwa sababu uko hapa, hebu clear the air hapa watu waelewe hivyo.
Okay, let me clear the air because mimi, I think I can say kwamba I try my best kusupport watu namna ninavyoweza kuwa support. Kama let's say they haven't seen it happening, maybe there must be a reason. Lakini for anybody that is in my camp, mtu yoyote ambaye nafanya kazi naye ambaye aki reach out to me, lazima ni show up for them.